Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Abdul Majid Rashid. Hapa mimi klasi, tuko na klasi hapa ya mualafa pamoja na wale pia ambaye ni Waislamu lakini hawakupata kuchangamka katika mambo na kusoma dini na vinginevyo, kujua dini zaidi. Kwa hivyo tuko hapa karibu kundi mara mbili, hasatan mualafa wengi, na kuna pia wale wamekuja kujiongezea, ila tuna changamoto na changamoto kidogo. Toka sisi tumeanza Ramadhani hatujapata futari. Kama mnavyoona wanafunzi hawajapata futari kabisa toka Ramadhani ianze, hatuna hata tende sisi. Tende tunaionea tu barabarani ikipita. Sisi hatujapata tende, hatujapata futari, na klasi tuko nayo hapa kila siku isipokuwa Thursday na Friday, lakini weekdays yote tuko na klasi hapa. Tungependa kama tunaweza pata usaidizi, hii klasi yetu pia ionekane klasi, wanafunzi pia wapate kufurahi. Ndugu zetu Waislamu, tusaidie na sisi tupate futari pamoja na ration ya kila, hata si mpaka mwezi wa Ramadhani. Tuna changamoto, shida isiwe tu tunasaidika tu siku ya Ramadhani tu peke yake. Inatakiwa nyie wakubwa mnatufanya, Mungu amewajalia, amewashika mkono, na sisi msituache. Tuko hapa na tunasoma kila wakati, tuko hapa insha Allah, kama Mwenyezi Mungu atawajalia, mtushike mkono. Tuna shida ya manguo za kuvaa, manake hapa mualafa nguo kidogo ina changamoto. Kuna mtu anaweza silimishwa hana hata nguo, ajui anaanzaje. Ataletwa pate kusoma, lakini nguo shida, labda ana hiyo nguo moja. Tuna changamoto kama haya, hatuna manguo. Ration pia, ration mtukumbuke, si Ramadhani tu, ration tupate hata kwa mwezi hata mara mbili ama mara moja tuwe tunapata ration, na hii pia inapatia wanafunzi ile nguvu na kupenda sana kusoma. Inshallah kama mtatuwezeshea hiyo, tutashukuru sana na tutafurahi zaidi, hasatan kwa sasa. Leo tuna shida tu ya mambo na iftari. Kama Mungu atajalia, tafadhalini mtusaidie tupate iftari na ration insha Allah. Hawa ndo wanafunzi, na tuko na wanaume pia, na wanafunzi nao wengi zaidi, wako wengi na wanaume pia wako, ila wanaume wanakaa pande nyingine. Na pia tuna changamoto ya class hapa, tumepewa tu nafasi kwa msikiti ya wanawake, ndio bado tumepewa klasi hapa, ila tulitamani sana tupate klasi yetu sisi tu binafsi, tunaona ni mali yetu, sasa tuwe tunasomea pale kwa sababu hii msikiti kuna time unapata, ndio maana hata hatuna muda ndefu ya kusoma. Tumepewa tu kama 1 hour 2 hours ndio tunaweza soma hapa, alafu tukaondoka. Kwa hiyo kama itawezekana hata pia klasi tuchangie tupate klasi, inshallah tutashukuru. Jazakumullahu khair. Salma karibu. Huyo ni mwanafunzi wangu pia, ni yule mualafa, na hawa ndo niko nao hapa kila wakati. Inshallah mtamsikiliza inshallah. Karibu. Wassalam.
Salamu alaikum, naitwa Salma Miare.
Ongeza sauti kidogo.
Salamu alaikum, naitwa Salma Miare. Oh, nimesilimu na nimekuwa na changamoto kidogo sababu
Haya.
unaweza pata uko na time ya kwenda kutafuta, at the time also unatafuta time ya kuja kusoma, ambapo unapata hiyo time ni kidogo sana, sababu you have to tafuta ya kukula, at the same time utafute ya ile time, create ile time ya kukuja kusoma. Ya pili, tunapata changamoto sana kwa nguo, ile buibui, sababu unapata buibui ni expensive, we cannot afford most of us.
Buibui, hijab na kabisa we cannot afford because ile tuko mapato yetu iko chini zaidi sana. Kuacha hapo pia tunapata changamoto sana tukiwa kama mimi ni Mjaluo, unapata discrimination from your family members and even after your neighbors. Some people, saa zingine unaambiwa umeingia kwa dini ya majini, utakuliwa na familia yako yote. So there's a lot of discrimination from the family members and even the neighbors where we stay. So ni changamoto kubwa sana tunapata.
Kubwa wataona kila kitu, wale wakubwa zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Fatuma Auma. Furaha, nimepata changamoto ya furaha sana kupata dini, kusoma dini ya Waislamu. Na mimi nilikuwa kwa dini nyingine, nikakuja kwa dini hii, nikapata kitu mzuri sana yenye imeniinua kusikia kutaka dini kama hii. Na pengine tangu nianze kufunga sijapata kitu chochote yenye nakula, yenye nafanya nini, futari no, kila kitu no, na nguo vile niko tu hivyo hivyo, na mimi hivyo ndio niko nayo, na wamama wetu wote wenye tuko nao hapa wote wako na changamoto kama hiyo. Nataka shule ikuwe kubwa, nataka kila kitu, na mwalimu wetu akuwe mwaminifu kutufundisha kila wakati. Tukue kama wanafunzi wa dini, tushike dini vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ni Mwajuma Akinyi, nilisilimu 2010 and from there kuna changamoto ambazo nilipata. Napata nilisilimu, nimepata kusoma Quran but sijaweza kumaliza kwa sababu wazazi waliaga, baba aliaga 2003 na mama akaaga 2018, so sijaweza kupata kusoma kwa ufasaha zaidi. Sasa vile nimejiunga kwa hili darasa, nimeweza kupata kusoma, lakini kuna changamoto pia ambazo zinatukumba katika hili darasa. Kuna Quran pia, manguo kama hijabu unapata unaweza rudia mara moja, buibui pia. Alafu pia vile tumefunga saizi Ramadhan, hatujaweza kupata iftar, tende, muweze kutusaidia hata isipokuwa Ramadhan, hizo siku zingine muweze kutusaidia, maanake kuna wengine ambao hawana kazi, unapata ni changamoto pia. Tusaidie, mtushikilie mkono. Kama kuna risk mnaweza tusaidia kupata apart from Ramadhan, hata Ramadhan tushikilie mkono pia. Ni hayo tu. Asalamu alaikum.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo kwamba amenijalia akaniwezesha mimi na wewe tukawa ni wenye kufika muda ambao kwamba tuko ndani. Ni wengi wametamani sana kuifika wakati kama huu, lakini wengine wetu wameshalaza mwanandani, wengine wako hali ambayo kwamba si mzuri, wako hospitali. Tukiwa tumefika wakati kama huu, nafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu tuseme alhamdulillah. Vile vile na kumtakia rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watazamaji wetu ambao kwamba wanatufuatilia katika channel ya Western Daawah, mimi ni wenu mwalimu Ustadh Said Muhammadi, na hawa ndio miongoni mwa wanafunzi ambao kwamba huwa wanasilimu, kisha tunamletea ustadhi wetu anakuwa ni mwenye kuwafundisha. La kwanza. La pili, nafikiri yale ambayo kwamba wamezungumza mumeyasikia ama mumeweza kuona kwamba Kuna baadhi yao wanaposilimu wanatoka katika dini ambazo kwamba si za Kiislamu, wanaingia katika Uislamu, na tunafahamu kwamba mtu anapotoka katika dini ambayo kwamba si ya Kiislamu akiingia kwenye dini ya Uislamu, kuna mambo mengi utapata familia inawatenga, inawatupa mbali, yani hawataki kuwasaidia, hawataki kukaa na wao. Inakuwa sisi kama Waislamu hawa wanakuwa kama madada zetu, hawa wanakuwa kama masista zetu, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza ndani ya Qur'ani katika sura ya 49 aya yake ya 10 anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni mandugu. Sasa hao wote wanakuwa ni madada zetu. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza ndani ya Qur'an akasema, wahtasibu bihablillahi jami'an wala tafarraku, tushikamane pamoja kwa kamba ya Mwenyezi Mungu jami'an, sisi wote, wala tafaraku, wala tusitengane.
Niko karibu kufika, niko karibu kufika, niko kwa pikipiki. Ndio nakwambia, naambia ndio niko kwa pikipiki nafika. Jamani, usifanye hivyo.
Naam, nafikiri mada yao waliozungumza nimeweza kuyasikia kwamba miongoni mwao tangu wameanza kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, fitari inakuwa ni mtihani kwao, lakini hakuna vile wanaweza wakaenea wale mandugu zao ambao kwamba si wa Kiislamu, waambie mimi nimefunga, basi naomba unipe fitari waweze kufuturisha.
Hapana, tafadhali, nimefika. Haya.
Sidhani kama wanaweza kuwapa, ila sisi Waislamu ni jukumu letu sisi kama Waislamu ili kuwaangalia vipi wanapopata masomo yao, la kwanza. La pili, vipi maisha yao yanavyokaa, watakaa vipi, kwa sababu wameshajiunga katika sisi ambao ni Waislamu, watatukaje na wao? Ndio Mwenyezi Mungu akasema wahtasibu bihablillahi jami'an wala tafaraku, tushikamane na wao kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, tena kwa meno ya magogo, wala tafaraku, wala tusitengane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba Muislamu kwa Muislamu sawa na mtu mwili mzima. Huwezi kuwa unaumwa na kidole alafu ukaambia kidole usiku kwamba wewe uma alafu mimi nilale, tutakutana kesho asubuhi. Ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Ndugu zangu Waislamu ambao kwamba wanatufuatilia, kama kuna mtu ana nguo basi tunaomba aweze kututumanishia. Namba zetu za simu tutaweza kutuwekea hapo, tutawekea, mtaziona. Mpigie ustadhi simu ama mnipigie mimi simu, tutaweza kuzifuata mahali penye ziko na tutaweza kuwaletea, na chakula kikipatikana biidhnillahi taala tutaweza kuwaletea. Lakini cha msingi ambacho kwamba inafaa tutilie manani, wallahi mtu akisilimu na akose elimu ni sawa na kuniambia umevua samaki ndani ya maji alafu umpike hivyo hivyo, hapikiki. Ni lazima umtoe makapara, umtoe chombo, umtie ndimu, yani mpaka ili sasa apikike, akuwe mzuri, aive ndio uweze kumla. Sawa sawa na mtu anapoingia kwenye dini, jambo la kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa aya ya kwanza ndani ya Qur'ani, aya ya kwanza kumshukia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtumia Jibril, anamwambia ikra, soma. La kwanza ni lazima aweze kupata elimu. Nafikiri nisiwe mwingi wa mazungumzo, wale ambao kwamba wataweza kutusaidia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe fi dunya wal akhirah. Mpaka hapo, wa ilahuna, assalamu alaikum wala afwa minkum.
Alaikum salam.